Asante sana kaka Moses. Kitu cha kwanza napendaga kusema kwamba ukitaka kufanikiwa katika fani lolote, any field, eneo lolote, lazima uwe mnyenyekevu. You have to be humble. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana, hata kama for example na kitabu or anything, napenda kumsikiliza kwa mfano Dr. Chris, napenda kumsikiliza. Kaka James Mwang'amba, hicho kitabu nimenunua kutoka Bwana James Mwang'amba. Nimesoma mara moja, sasa nasoma tena. Bwana Rodrick Nabe, nasoma vitabu vyake. Kwa hiyo uwe tayari kujifunza, uwe tayari kujifunza internationally, globally, na don't limit yourself kwamba basi mimi sasa nazungumza kuhusu biashara, kwa hiyo sina dharura ya kujifunza kuhusu mambo za siasa. Hapana, everything is linked. Okay, uchumi, biashara, siasa, dini, everything is linked. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, be humble, accept that you don't know a lot and you need to learn. Na in terms of cross society and culture, mimi naamini kwamba dini zote zinafundisha upendo, mahaba na being friendly with one another. Taja aya moja ya Qur'ani, Sura Ali Imran, sura 3 aya 64. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an kwamba Wakristo, Wayahudi na Waislamu njoeni na zungumza. Na zungumza yale ambayo mnakubaliana. Yani don't discuss things that you differ on, lakini zungumza vitu ambavyo mnakubaliana. Kwa hiyo talk about things that bring unity, tuwe na upendo. Na kusema ukweli, tuna bahati tunaishi katika nchi kama Tanzania. Hakuna ubaguzi wa rangi, sijui dini, kabila. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tuzaliwe katika nchi kama Tanzania. Speak. You can only, and I end with this, you can only succeed in public speaking if you publicly speak. That's it.
Thank you. Makofi kwa Ejaz.